Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso amezitaka mamlaka za maji kutowapandishia ankara za maji wananchi wake, badala yake wawatoze kiwango halisi kinachotakiwa. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Mkolani wilayani Nyamagana katika mkutano wa hadhara, ambapo pia amesema ni wajibu wa wananchi hao kulipia ankara zao.
Lakini mwananchi ana haki na wajibu wa kulipia bili za maji. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi, mmelilia kilio kikubwa sana cha maji, tutaleta maji, lakini lazima muwe na haki na wajibu wa kulipia maji. Lakini pamoja na kulipia maji, niwaombe sana mamlaka ya maji ya Mwanza wasiwabambikie bei wananchi. Mtu ametumia maji ya shilingi 15,000 na mvua 150,000 kama ana kiwanda. Hapana. Watoe bili kutokana na bei zilizoidhinishwa na EWURA. Na ndugu zangu, tumeshawapa namba hizo. Wakati mwingine unapokuwa na matatizo usikae kimya, mficha malazi kifo kinafanyaje? Kinamuumbua. Mheshimiwa mbunge, usiwe mnyonge. Kama ulikuwa upo peke yako, sasa hivi Nyamagana tutakuwa wabunge wawili katika kuhakikisha wananchi hao wanapata maji.
Naye mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula ameeleza mipango mbalimbali ambayo imefikiwa kwa ajili ya kutatua changamoto za huduma hiyo muhimu kwa wananchi hao.
Kati ya hizo 71 ni Ziwa Victoria. Lakini kama ulivyoona, wananchi wa jimbo la Nyamagana hawana uhakika wa maji ya bomba. Nitumie nafasi hii tena kukuomba pelekee salamu Mheshimiwa Rais. Tunayo miradi mikubwa ya maji kwenye jimbo la Nyamagana itakayokamilika 2019 mwezi wa 10. Nikutajie kwa uchache, nafahamu unaijua, lakini kwa faida ya wananchi wengine. Kwenye kata ya Isamilo tunajenga tenki la lita 1,200,000. Kwenye kata ya Mahina, Bugarika na Pamba tunajenga matenki mawili, moja lina lita 800,000, jingine lina lita 200,000. Hili la Mkolani umeshalisema litakuwa na uwezo wa lita 1,200,000. Lakini ukienda Rwanima tunajenga tenki lina uwezo wa kubeba lita 450,000 na DP za kusambaza maji kwenye mitaa 17. Mheshimiwa Naibu Waziri, mwambie Mheshimiwa Rais, juzi tumefungua kandarasi ya kusambaza mtandao wa bomba kilomita 56 kutoka kitakapojengwa chanzo kipya cha maji. Nikushukuru sana. Mwambie Mheshimiwa Rais, Nyamagana sisi tunachapa kazi na watu wote wanaendelea kumshukuru, tukiwa na imani kubwa ya kupata maji baada ya miaka chungu nzima. Ndio maana nawaambia wananchi wangu, ahadi walizonituma nazitekeleza usiku na mchana.
Baadhi ya wakazi wa kata hiyo walitoa dukuduku zao kwa naibu waziri changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika upatikanaji wa huduma hiyo kwenye maeneo yao.
Waziri wa maji umeshakuja, ninashukuru kwa sababu umetuongelea, maana haya maji yametusumbua. Hasa kitengo changu kule tumehangaika mno. Hebu na umri wote huu, mimi nilikuwa bado binti, nimezaliwa ziwani, nimekuja nime usichana wangu, nimetembea kwenye sehemu ya maji, nimefika hapa Mkolani uzeeni ndio nahangaika, sina hata maji. Na jamani, niliongea hiyo shida nilitoa tangu mwaka 2011 akiwa mbunge wetu huyu akiwa ni diwani. Mama subiri, imeishia. Sasa amekuja tena waziri. Sasa ninaomba jamani, iwe hivyo, kama itakuwa hivyo kwa kweli mtusaidie mbunge. Zamana tunawapa sisi na sisi ndio tunawapa. Msiharibu chama chetu, tunakipenda. Pili.
Ukweli tunaomba kule watu wawekewe bomba kubwa la maji, kwa sababu tulisikia kuna mradi wa maji ambao unatoka Butimba unakwenda maji kwenda Usagara, lakini kwamba wale wakazi wa kule waweze kufaidika kupata maji, lakini mpaka leo tunaona ni kimya tu. Tunaomba msaada wako mkubwa uweze hilo bomba liweze kufika maji kuwapatia wananchi wa Tanzania.
Hata shilingi 2,200 kwa ajili ya service line, lakini wakikuta bomba limekatwa wanakunja, alafu idara ya maji wanaondoka. Hiyo hela huu inaingia serikalini au inaishia mifukoni kwa wafanyakazi wa idara ya maji?